Yangu inatoka Nairobi, ile mshahara yangu imenitosha, sina haja ya pesa za wizi. Kazi wewe fanya kwa wananchi. Sina haja utajiri wa wizi, utajiri ambao mtu anapata kwa sababu ya kupewa macontract ya hewa. Ati wewe ni senator, kuja tuongee. Mimi sitakwenda kuongea mambo ya corruption na huyu governor. Wakati wanalilia haki ya wananchi, mimi nitasimama na wao. Na ndio nimesema vile mheshimiwa anasema, na nitarudia, governor wa Tana River afanye haki wakati anafanya kazi yake hapa Tana River. Haiwezekani Bangale ndio moja ya sehemu ambayo inatoa pesa nyingi Tana River na hakuna maji mji wa Bangale. Haiwezekani. Na tunasema governor afanye kazi yake kwa haki kwa watu wa Tana River. Na tutaregelea. Mimi nimesema namna hii, hakuna kitu mimi nataka kwa governor. Ile kidogo mshahara napata Nairobi imenitosha na nitaendelea hivyo. Baraka zangu ambazo Mungu amenipangia nitakwenda nazo hivyo. Yule seneta wa kwanza, wa pili walikuwa wanaenda kukaa na magavana wakapangiwa mambo. Nimesema mimi ile haki yangu inatoka Nairobi, ile mshahara yangu imenitosha, sina haja ya pesa za wizi. Kazi wewe fanya kwa wananchi. Sina haja utajiri wa wizi, utajiri ambao mtu anapata kwa sababu ya kupewa macontract ya hewa. Ati wewe ni senator, kuja tuongee. Mimi sitakwenda kuongea mambo ya corruption na huyu governor. Lazima kazi afanye. Hiyo ndio kazi ambayo umewekwa na wananchi, ama namna gani bwana? Tunataka kazi ya wananchi ifanywe kwa haki. Sio mimi, si ni wananchi ndio wametutuma. Wananchi walitutuma wakasema governor ndio anasimamia kupanga mambo ya pesa na matumizi yake. Senator atakuwa Nairobi akileta pesa ya wananchi. Tukipitisha budget kule, tunaleta pesa ya wananchi wa Tana River. Lakini hiyo sio kazi ya senator kuja kukupangia. Kazi ya senator ingine ni kuangalia kuwa ile pesa imekuja inatumika vizuri, ama namna gani bwana? Na tunasaidiana na hawa MCA kuhakikisha kwamba pesa ya wananchi inatumika vizuri. Na tunasema namna hii, ikiwa utafanya haki kama governor, hakuna mtu atakusumbua hii Tana River, hakuna mtu atakusumbua. Lakini ikiwa hutafanya haki, hawa wajumbe MCA watakuandama, senator atakuandama, na hakuna kitu utatupea sisi tunyamaze. Sisi tutakuandama mpaka haki ifanyike. Na vile mzee mheshimiwa hapa amesema, huyu mtu umemwandika County Council, umeandika mtu anaitwa Jacob, umemwandika wakati MCA wamepitisha kwamba huyu hafai kufanya kazi hii. Wajumbe kwa niaba ya watu wa Tana River wanapitisha, wewe unatafuta njia unamuingiza tena. Hawa wananchi hawa watakuelewa namna gani? Kwa hivyo tunataka governor aheshimu MCAs na aheshimu uongozi wa watu wa Tana River. Wewe umepewa nafasi yako, simama ufanye kazi yako, lakini usiingilie kazi ya wengine. Wengine wakifanya kazi yao uheshimu hiyo kazi. Sisi hatuna vita na wewe na hatutakuwa na vita na wewe ukifanya mambo yako, lakini ukifanya makosa, wajumbe watakuwa na wewe na seneta watakuandama mpaka haki ifanyike. Ama namna gani wananchi? Sisi hatuna vita, lakini tunataka haki ifanyike. Na huyu seneta ambaye amechaguliwa, seneta watatu wa Tana River, huyu seneta hata nyamaza wakati mambo inaenda makosa Tana River. Tutaandamana na governor, na hata ikiwa ni rais anatukosea, tutamwambia kwa niaba ya watu wa Tana River, kwa sababu ndio nafasi nimepewa. Ama namna gani bwana? Ndio tunasema ukweli usemwe, Governor, on this matter of water umetukosea. Governor, kwa mambo ya Jacob Jara ambaye amefutwa kazi na MCA na umemregesha kinyuma, tunataka urekebishe hiyo, usilete shida na chuki wewe na assembly. Tunataka mambo yaende sawa sawa.